Speaker, Mr. Speaker, asante sana. Na yule ambaye anataka kunisikiza, ningeomba unyamaze nikupee lineup yetu, ndio ujue Ruto anaenda nyumbani. Sisi tumejipanga na tuko sawa. Striker wetu ni Stephen Kalonzo Musyoka. Kocha ni Gachagua. Huyo ndio coach. Gachagua ndio coach. Kwa sababu Gachagua aliimpeachiwa kwa kutetea Wakenya. Yeye anajua shida ya Wakenya. Bwana nyamaza, kuwa mtu ambaye amesoma na uko na akili. Wacha kupiga kelele na una kitu yoyote. Unashinda hapa na viatu moja na unapiga kelele hapa. Kumbavu. Nyamaza. Ambia huyu mtu anyamaze. Kumbavu wewe. Mr. Speaker, Gachagua ndio coach wetu. Hata kama aliimpeachiwa, sisi tunampenda. Goalkeeper ni former senator wa Kakamega, Cleophas Malala. Number 3, Natembeya. Number 4, Matiang'i. Number 5, Nuru Okanga. Sasa stopa mwenyewe. Mimi ndio stopa number 5. So, Mr. Speaker, number 6, Babu Owino. Number 7, Okiya Omtatah.
Raila hajapata namba.
Number 8, number 8, number 8. Niwaambie number 8. Tunachukua number 8 hapa. Kijana mdogo hapa, Ndindi Nyoro atakuwa ndani ya nyumba. Huyo ni midfield, anaitwa Odegaard. Anacheza yote. Number 9 mimi nimemwambia ni Kalonzo. Number 10. Number 10. Morara akae nje, hawezani na hawa wazee. Morara akae nje. Huyo ni kiwete baada hawezani na hapa. Hii timu ni mzito. Number 10 tunaweka Wamuchomba. Number 11 tunaweka huyu senator mwenye alipigwa jana tear gas, Methu. Number 11 ni Methu. Unaona? Sasa hii kitu hata mkisema Ruto anaingia, Ruto mwenyewe penye anakaa akuli na anapiga hesabu yenye atakuja nayo kwa Wakenya ili aingie 2027.
Anahara. Sabeji iko sawa.
Mr. Speaker, for information, saa hii Mluya, mimi naambia anga Waluya kila siku, na saa hii Waluya wachache ndio wamekuwa wajinga, lakini Waluya wamerefuka.
Watoke ODM.
2027 Waluya tuko na kura milioni 8. Eugene Wamalwa ndio deputy president, ako hapo juu.
Hivyo.
Kalonzo Musyoka ndio nimesema ni striker. Mluya ameshikana, Mkamba na Mkikuyu
Na Jaluo moja mimi.
na Jaluo moja songa songa.
Ndio hiyo.
Mimi nataka ni wawili na Babu Owino. Mimi nataka niulize raia. Nataka niulize raia. Mr. Speaker, nataka niulize hawa raia. Baba Raila Odinga last election alisimama. Wewe na nitakuchapa kofi. Hizi vitu tunaongea ziko very sensitive. Hizi vitu ziko very sensitive. Don't be a joker here. Mr. Speaker, mimi nauliza hawa watu wa Nyanza, mandugu zetu wale wanajipiga kifua, including wewe. Last election yenye Ruto alituosha 800 vote Nyanza hawakutoka.
Siaya.
Siaya yote iko Nyanza, yote iko Nyanza, yote iko Nyanza.
Lakini Siaya
Mr. Speaker, Ruto alishindia Raila Odinga 200 votes na ikalala 800 vote, wangetoka.
Ikalala 800
Sasa mimi niulize Ruto, kama baba amekuanga kwa ballot na hawatoki, wewe ndio watatoka? Wewe ndio watatoka?
Hawatutatoka.
Mr. Ruto, watu wa Nyanza wanakudanganya, wanakudanganya. Raila akienda AU wamemalizana na wewe.
Kabisa.
Let me tell you the truth. Baba akienda haja yetu kwa Ruto ni baba aende AU. Wacha tu Ruto atumike kwa Raila ampeleke AU. Ruto ni kama ngazi. Raila anabandia hapo bridge. Baba akishavuka tunatoa hiyo bridge. Sasa Ruto chini pangalia. Sisi Mr. Speaker tumejipanga na hatutishwi. Gachagua kwenda Western ameenda kuangalia Waluhya tunaongea nini na venye amekaribishwa. My friend, mimi nataka kuambia watu wa serikali hapa, wale wakaapa, msifikirie Ruto ni kurahisi kuingia. Hawa vijana wenye Ruto ana abduct hawa ndio watahaki hiyo server. Wameogopa, Ruto ameogopa vijana kwa sababu hawa vijana wamesoma na watahaki hiyo server.
Okanga hajalipa hiyo Jacaranda.
Na sisi kama wananchi, Mr. Speaker, sisi kama wananchi, mimi kama Nuru Okanga, wacha niseme mimi, kwa sababu kwa vijana Western wale chipukizi, mimi ndio niko na akili. Hata kwa hii bunge ukiangalianga, Unaona? Unaona Mr. Speaker? Mimi Mr. Speaker, uongozi sio masomo. Uongozi na akili. Solomon aliulizwa na Mungu, kwa hizi vitu zote ungependa nikupee nini? Solomon akajibu, I need wisdom. Mimi nataka tu wisdom kutoka kwa Mungu, nikabiliane na Ruto. Na kama wisdom mimi niko nayo, Mr. Speaker, wale watu wanasema sina ni wale tu chwara chwara.
Chwara chwara wivu.
Mimi huwezi linganisha mimi na yule mtu anasema sina wisdom. Mimi nimeenda Africa and abroad. And Mr. Speaker, nataka niambie hii bunge ya kwamba hizi vitu tunaongeanga hapa ni sauti ya Mkenya dunia mzima. Tunasikika mbali na watu wengi wanatufuatilia. Kuna watu wananipigia kila saa zingine simu anasema, Okanga hatujaona bunge. Kwani leo hamkuwa kwa bunge? Tusijidharau Mr. Speaker. Na sisi tukiwa nyuma ya Stephen Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa, mupende wewe, nyamaza. Speaker, order. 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 Mimi nasema hivi Speaker, sio Kalonzo atatoa Ruto kwa uongozi, ni wananchi watatoa Ruto. Wananchi ndio watatoa Ruto. Saa hii Mr. Speaker, nani? Simunyamaze niongee, niache mkuje muongee mambo yenu. Haina shida, haina shida, haina shida. Mr. Speaker, Mr. Speaker, kura Subaru ya matako ya mama yako. Mr. Speaker, Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nasema hivi, mwisho nikimalizia, nimepata complaint kwa wingi sana. Kuja hapa Catholic akatoka nje akaongea, akasema ya kwamba hapa Jacaranda analeta kazi mtaani, akachukua vijana 2,000 kuanzia umelipwa, umelipwa wewe, umelipwa.
Unaongea nini na watu?
Hebu to songa hivi, songa hivi, nani speaker, wewe umelipwa, kuja hapa.
Kuja basi useme
Watu tunaongea vitu zenye ziko serious na unaweka mchezo.
Mimi sijalipwa.
Wewe sio TikTok, hauna akili, ndio maana unakaa na longi moja kama ng'ombe. Yaani wewe ni ng'ombe. Mr. Speaker, mimi nataka niambie, ha? We, ngoja, ngoja. We, nani amelipwa hapa pesa? Kama umelipwa kuja hapa useme umelipwa. Juu nyinyi ndio mnasema mjalipwa na tunaongea hapa mlipwe na unasema umelipwa.
Wangapi wameandikwa kazi mtaani hapa?
Wako wengi.
Mumeandikwa, mumelipwa? Wakina nani hao wanasema mmelipwa? Unachokea mama yako wewe?
Malizia, malizia, malizia.
Mr. Speaker, tukiongea vile vitu ziko serious, lazima tuweke jokes kando. Hawa watu wote ndio wananiambia hawajalipwa pesa. Fala ingine inakuja hapa kusema imelipwa. Kwani mimi ni mwendazimu? Mimi si mwendazimu wewe. Utapotea na mama.
Wacha niongee kwa vita. Hakuna vita. Sasa anarusha kwa nini?
Wacha tuongee.